Lao. Mmejipangaje?
Si Yanga sasa hivi kumfunga sio story, ila Yanga yeye akitufunga ndo story, ila sisi kumfunga Yanga sio story, kwa sababu si tushamfunga, yaani hakuna jipya kwake.
Kwa maana hiyo mnaenda kuchukua alama.
Yaani hakuna jipya. Timu ambayo kila siku nasema nalala usiku na mchana nawaza itokee na wao tuje tuwafunge msimu ujao, ni Simba Sports Club Basi.
peke yake.
Lakini hizo timu nyingine zote unaweza sisi tumeshawafunga. Yaani mimi leo ukiniuliza habari ya Yanga ni kama vile unaniuliza habari ya Namungo. Yaani ni kama vile unaniuliza namna habari ya Fountain Gate, kama unauliza habari ya KMC. Yaani ndio kuniuliza story ya Yanga.
Lakini Yanga wanataka jambo lao kuwa mabingwa.
Hapana, hata kama wanahitaji jambo lao, kwani nani ambaye hataki jambo lake? Kina sisi tunalitaka jambo letu. Ndio maana nimekwambia mimi sasa hivi sishtuki kumfunga Yanga, hatushtuki sisi TRA, hatushtuki. Yaani ukituuliza si unamchukuliaje Yanga, tunakwambia ni kama KMC. Sio tunakwambia kama Tanzania Prisons. Sio tunakwambia kama Mbeya City, kwa sababu tumeshawafunga, tumeshawageuza tunavyotaka, tumeshawafanya tunavyotaka. Kwa hiyo pale sisi hakuna kipya.
Kuelekea kwenye mechi ya mwisho ambayo mnacheza nyumbani kwa maana ya uwanja wa Sheikh Abeid, mmepanga kufanya nini pengine kwa wana Arusha?
Kikubwa ambacho tumepanga ni kuhakikisha kwamba tunashinda mechi dhidi ya Coastal. Kwa sababu ukiuliza wana Arusha wote wanakuambia kabisa kwamba tangu kuja kwa TRA hapa tumechangamsha na wao pia wametupa support. Tumezunguka, waandishi ni mashahidi, tumeenda maeneo tofauti tofauti, na kwenye mechi hii pia tutakwenda mtaani kwenda kuzungumza na wana Arusha, kwenda kuzungumza na wadau kwa muda wote ambao wamekuwa na sisi. Ambacho nataka kuwahakikishia tu, hii timu haihami hapa. Hii tunacheza mechi ya mwisho. Nikizungumza tunacheza mechi ya mwisho dhidi ya Coastal, na maanisha tunacheza mechi ya mwisho tukiwa katika uwanja wa nyumbani, ambapo kuja kucheza tena hapa ni kwenye msimu wa 2026 27, Mungu akitujalia tukiwa wazima, ndio. Tofauti na hapo tutakuwepo pia katika kipindi cha pre-season, kama tutaangalia tuweke Arusha ama tuweke wapi katika ule muda wa pre-season. Kwa hiyo watu wa Arusha msije mkasema mechi na Coastal TRA wanatuaga, tunawaaga kwa sababu ni mechi ya mwisho tunacheza hapa tukiwa nyumbani, lakini tuna mechi mbili ambazo tunakwenda kumaliza ligi ambazo ni dhidi ya Young Africans Dar es Salaam na Mbeya City kule jijini Mbeya. Kwa hiyo watu msio na wasiwasi, msikae mkasema sasa hii timu inaondoka. Sisi hapa hatuhami, ndio tayari kibali chetu kiko hapa. Meneja wetu Shuma ambaye ni meneja wa TRA mkoa wa Arusha yuko hapa. Hii timu kamishna mkuu iko hapa.
Dua za wanasimba unazipokea?
Kuhusu nini dua za?
Wanaomba kwamba mechi yenu dhidi ya Yanga iwe nzuri kwa upande wenu, kwa sababu wanaamini ndo matumaini yao kuwa bingwa.
Sisi tukishinda mechi, tukishinda mechi ya Coast, mechi ya Yanga, mechi na Mbeya City, hizi mechi sisi tunashinda kwa sababu yetu sisi TRA. Hatushindi kwa sababu ya mtu mwingine, sio? Mnanielewa? Yaani sisi hatushindi kwa sababu ya fulani, sisi tunashinda kwa sababu ya TCTRA. Kwani sisi tukishinda hizo mechi zetu, yani na Simba zinahusiana nini? Au na hao wengine zinahusiana nini? Hazihusiana na kitu chochote. Kwa hiyo haya ni maneno tu ambayo watu wanafanya nini, wanayatengeneza, na siku zote mfamaji huwa haishi kutapatapa. Sisi ambacho tunachokiomba sisi tunataka tushinde mechi zetu sisi.
Sasa wenyewe mkimfunga Yanga, Simba anapata nafasi
Sisi sio mara ya kwanza kumfunga. Ndio maana nimekwambia mimi, ukiniambia baada ya kumfunga Yanga nakwambia ni kama ambavyo namfunga Namungo, kama ambavyo namfunga KMC, kama ambavyo namfunga Mbeya City, kama ambavyo namfunga Tanzania Prisons. Sisi swala hilo la kumfunga issue hiyo sio story. Yaani sisi tukipoteza kwetu sisi ndo story. Lakini sio tukimfunga, kwa sababu that tunasema business as usual. Si ndio? Yaani tunasema ni utaratibu wa kawaida wa TRA kumfunga Yanga, ni utaratibu wa kawaida.
Dua za wanasimba zitatimia.
Sisi hatuhitaji dua za mtu, sisi tunahitaji dua za Watanzania, dua za walipa kodi. Mimi ukiniambia kwamba Simba, yani Simba atuombea sisi dua tufunge ili iwe
mfunge Yanga kwa sababu si anakuwa bingwa.
Kwani sisi miaka yote tunamfunga, kuna Simba ashakutuombeaga dua? Sisi tumemfunga Yanga pale nini unaitwa uwanja gani? Azam Complex. Kwani Simba alituombea dua? Nakuuliza sasa.
Sasa hivi sasa.
Mimi na yaani ingelikuwa ndo mara ya kwanza tunacheza na hawa watu tungesema sawa, lakini sio mara ya kwanza. Sisi tumedraw hapa na Yanga.
Simba ndio walikuwa wanatuombea dua. Kwa hiyo hizo ni propaganda ambazo watu wanafanya nini? Watu mnazitengeneza. Na sisi TRA hatuna ubia na mtu. Sisi tukicheza mechi, tukishinda tunashinda kwa maslahi yetu, kwa maslahi ya Watanzania, kwa maslahi ya walipa kodi, kwa maslahi ya TRA United Sports Club. Tukipoteza tunakuwa tumepoteza sisi. Sawa? Kwa nini usituambie mechi ambayo tumemfunga KMC ilikuwa ni dua ya Simba? Tumecheza mechi ya mwisho tumesare kule sisi na Namungo, ilikuwa ni dua ya Simba. Kwa hiyo hizo ni siasa ambazo hazina afya.
Au pengine dua za Masanza.
Hazina nasema vile nini? Yeye mwenyewe karibu yenyewe anahitaji maombi. Yaani pale alipo tuko jana, kwa sababu ana maisha magumu, hata jiwe lina afadhali. Yeye ana maisha magumu, jiwe lina afadhali. Yeye mwenyewe pale alipo tu anahitaji mtu wa kumfanyia maombi. Ndio hajafanyia maombi TRA.
Sawa, tunaelekea ukingoni mwa msimu na tunatarajia kuona mabadiliko makubwa kwa maana ya maybe kwenye wachezaji lakini pia technical bench. Tutarajie hicho ama tutaendelea na hawa ambao tuko nao?
Kwa sasa hivi ambacho tuna focus na matokeo. Yaani sisi tukishamaliza matokeo na tukiona kabisa malengo yetu yametimia kwa kile ambacho tulikuwa tumekipanga, tunarudi sasa katika jambo lingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuzungumzia usajili, kuzungumzia mabadiliko labda kwenye benchi la ufundi, huu sio wakati wake.